Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuunda tume huru itakayochunguza kwa kina upatikanaji wa zabuni ya kutengeneza vifaa vya uchaguzi na taarifa hiyo itolewe kwa umma. Tamko hilo la UVCCM limekuja baada ya tume ya uchaguzi Zanzibar kufuta matokeo ya uchaguzi wa rais, wawakilishi na madiwani kutokana na kasoro mbalimbali zilizojitokeza wakati wa uchaguzi. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi umesema umebaini madhaifu yaliyojitokeza katika hatua mbalimbali za maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kwa upande wa Zanzibar ambazo zimesababisha Tume ya Uchaguzi Zanzibar kufuta matokeo ya uchaguzi huo. Kufuatia hali hiyo, UVCCM imetaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuunda tume huru kuchunguza mchakato mzima wa uchaguzi ikiwemo kampuni iliyotumika kutengeneza vifaa vya uchaguzi.
Narejea tena, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuunda tume huru ya kuchunguza kadhia hii na taarifa yake itolewe kwa umma, na wale ambao watabainika kwa njia moja ama nyingine kushiriki kwenye kadhia hii, hatua kali za kisheria zichukuliwe.
Aidha, wakati Zanzibar ikijiandaa na uchaguzi ndani ya siku 90 tangu kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi wa awali, Umoja wa Vijana CCM umeitaka Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuwa makini na watendaji wake ili kuepuka kasoro zilizojitokeza katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 25. Pia umewataka kuhamasisha wananchi kuzingatia sheria na taratibu za uchaguzi ili kudumisha amani kwa maendeleo ya taifa.
Watendaji wa Tume ya Uchaguzi wajitathmini upya kama wanatosha kuendelea kuwa watumishi wa Tume ya Uchaguzi, lakini makamishna nao wajitathmini upya kwamba wanatosha kuwa makamishna wa Tume ya Uchaguzi. Lakini tujiulize, zile sifa za kupatikana kampuni ama za kupatikana mzabuni zilipitiwa na zilifuatwa taratibu, ziko zile taratibu zilifuatwa?
Katika hatua nyingine, UVCCM imempongeza Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli na makamu wake Samia Hassan Suluhu kwa kupata ushindi wa kidemokrasia asilimia 58.46. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.